Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi amarana bil ibadah wa bi ta'atihi wa ta'ati rasulih wa wa'adana bil husna ma'a ziyada. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin al-baligh muntaha ash-sharaf was-siyada wa ala alihi wa ashabihi alladhina manahahum Allahu al-izzata was-sa'ada. Amma ba'du, fa inna khayra al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa sifa zake njema, leo tunaendelea katika kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din kilichoandikwa na Sheikh al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Tupo katika mlango mwingine leo, zakatu urudi at-tijarati, na mlango tuliopita zakatu al-khariji min al-ardi. Mlango uliopita tulizungumza masala ya zaka ya vinavyotoka ardhini, min alhububi wathimari, katika nafaka na matunda. Tukazungumza alhamdulillah siku mbili, darsa hii tukawa tumeimaliza, na tukabakia kuzungumzia jambo moja hatukulimalizia, masala ya kharsu. Hatukutaja hikma yake, tuliitaja hiyo hikma kidigi tu, huu mstari mmoja, kutokana na muda tukasema kwamba darsa ijayo tuje tumalizie hapa alafu tuendelee. Wal kharsu huwa at-taqdiru biijtihadi as-sa'i al-amini, kufanya kharsu maana yake ni kukadiria kwa ijtihada ya anayechukua zaka mwaminifu, bihaithu yuqaddiru ma ala an-nakhli wash-shajari min ath-thimari wal-inabi, katika hali ambayo anakadiria yale mazao yaliyoko juu ya mtende, washajari, na juu ya miti mingine kama vile mizabibu, min athimari walinabi, kama vile matunda ya tende na zabibu mbichi. Thumma yuqaddiruhu tamran, halafu zile tende mbichi anazikadiria kwamba kwa hapa zilipo au makoroma hapa zilipo tamro, mpaka ukifikia muda fulani, yani mtende huu, zile tende zilivyochanga mathalan, mpaka zikifikia muda fulani itakuwa ni tamru kiasi fulani, makanda 20, 10, 30, 100, itategemea wingi wa mitende na vile ilivyozaa. Au zabiban, au utakuwa hizi zabibu ambazo ni mbichi wingi wake huu mpaka ikifikia zikichumwa, zikianikwa, zitakapokauka zitatoka zabibu kavu kiasi fulani, makanda fulani.
Liyurafa miqdaru zakati minhu, ili kifahamike kile kiwango cha zaka katika hiyo mitende na mizabibu. Wayakunu hadha alkharsu, na hii kharsi inafanyika inakuwa baada badwi salahihi, baada ya kudhihiri kuiva kwa yale matunda. Wathimaru ma zalat ala an-nakhili wal a'nab, na haya matunda yakiwa bado yako kwenye mitende na mizabibu. Halafu akasema wal Sheikh, wal hikmatu min dhalika, na hikma ya jambo hilo ya kufanyiwa kharsi ili kulinda udanganyifu usije ukafanywa na wenye mali. Ihsa'u zakati wa ma'rifatu qadriha, ni kuihesabu zaka na kuijua kiwango chake. Kabla an tu'kala thimaru, kabla yale matunda kuliwa. Fa inna al'adata jarat bi akli thimari ratban, kwa sababu ada imepita matunda yanaliwa yakiwa ni mabichi mabichi. Likishaiva tunda linaliwa, alisubiriwi likauke. Wa ala hadha fayulahadhu ma yati, kwenye hili kunazingatiwa mambo yafuatayo. Awalan, jambo la mwanzo, yakunu alkharsu idha bada salah. Sawa, Khars inakuwa idha bada salahu, inapodhihiri kuiva kwa matunda. Wa badwi salahihi, na kudhihiri kutengenea kwa yale matunda. Bi an yahmarra tamru, ni kule kupiga wekundu tende, au yasfarra au kupiga umanjano. Hii inaambiwa imeshatengenea. Wa bi an yabdaa jarayanu alhalawati fil inabi, na uanze kupatikana utamu kwenye zabibu mbichi. Ukiionja unakuta ishakuwa tamu. Sawa, hapo ndio imeshaanza kuwa tayari. Jambo la mwanzo. Thaniyan, jambo la pili, yujzi'u an yakuna alkharisu wahidan, inafaa yule mwenye kukadiria tende zilizoko juu ya mitende, zabibu zilizoko juu ya mizabibu, inafaa kuwa ni mtu mmoja tu. Wa yu'tabaru an yakuna aminan ghaira muttahamin, sawa, na inazingatiwa awe ni mwaminifu na si mtu mwenye kutuhumiwa kwa mambo mabaya, khiana, wizi, udanganyifu. Anatakiwa awe ni mtu madhubuti, anaaminika. Arifan bima yumkinu an yuqaddara bihi thimaru, awe ni mwenye kutambua kile kinachokadiriwa kwenye mitende na kwenye matunda. Yale matunda awe anafahamu namna ambavyo inakadiriwa. Tukatoa mifano, sawa, tukatoa nini mifano, tukataja minazi, sawa. Minazi yakiwa makokochi madogo, sawa, yanaweza kuanguka, huwezi kuhesabu kole hii ina nazi ngapi. Lakini akishafikia kuwa madafu, yani mpaka anakuwa matumbwi bado hujawa na 100%, lakini yakianza kuwa madafu vizuri, au yakifikia kuwa makomaa, makooma, sawa, pale sasa unaweza kuhesabu kwamba kole hii nitapata nazi ngapi. Tumefahamiana eh? Lakini pia tukapiga mfano wa karafuu. Shamba hii anaitembea mtu kutoka mwanzo mpaka mwisho, alafu anakadiria hapa zitapatikana pishi kavu 1500, pishi mbichi 1500, na mpaka zikianikwa ni 1100 labda au na 200 au na 300. Sawa, awe mtu ni mtaalamu kesha yafanyia practical masala kama haya kipindi kirefu mpaka yameshakaa kichwani, yanajua, au ameshafuatana na kukaa na wale wenye kufanya kazi hizo, kwa hiyo ana experience katika hii kazi. Asiwe ni mtu ambaye anabahatisha bahatisha, anajifundisha, la. Kwa hiyo hilo linazingatiwa.
Thalithan, jambo la tatu, ala al-kharisi an yadaa fi taqdirihi qadra ma yakulun, yule anayekwenda kukadiria zile tende zilizoko juu ya mitende na zabibu zilizoko juu ya mizabibu, anatakiwa aache katika kile anachokikadiria kiwango ambacho au kiasi ambacho watakuja kula wale wenye mitende au watakuja kula mwenye mitende. Yani mfano unasema hapa yatatoka makanda mangapi? Tuseme 19 kwa mitende pengine yote hii hapa 5, 6, 10, sawa, au zaidi ya hapo. Lakini katika ile unatoa makanda matatu wewe au manne, unasema haya ni ya mwenyewe ya kula haya. Kwa hiyo unapiga hesabu yale yaliyofanya nini sasa, yaliyobakia, sawa. Wayuqaddiruhu ba'dhum bithuluthi, na baadhi yao wanakadiria kwamba kile unachotakiwa kumwachia mwenyewe iwe ni thuluthi, thuluthi ya mali. Fa in lam yaf'al falyada lahum arrubu'a, kama hakuweza kuacha thuluthi basi awaachie. Hakuweza kufanya hivyo kuacha thuluthi, basi awaachie robo ya ile mali. Mitende ile angalie tende zinazotoka, alafu robo asizitie kwenye hesabu. Kwa hiyo kama ni kukadiria, akadirie kile kiwango chengine kilichobakia, robo ibakie, hii haimo kwenye hesabu, kwa sababu huyu aliyelima naye anataka kufanya nini? Anataka kula, ana jamaa, ana marafiki, anataka kutoa sadaka, anataka kutoa zawadi, sawa? Mfano kama huo. Tawsi'atan ala arbabi al-amwali, hapa ni kwa ajili ya kuwafanyia wasaa, kuwapa wepesi wenye mali. Liannahum yahtajuna ila al-akli, kwa sababu na wao wanahitaji kula katika hizo tende zao au zabibu zao. Hum wa adyafuhum, wao na wageni wao. Wayut'imuna jiranahum, na watataka kulisha majirani zao. Wa ahlihim, na jamaa zao. Wa asdiqaahum, na rafiki zao. Wastadallu ala dhalika bihadithi Sahl bin Abi Hathmata, na wakatolea dalili maulama kwenye hili katika hadithi ya Sahl bin Abi Hathmata ambao tulimalizia mwisho wa mlango wa zaka ya venye kutoka katika ardhi. Hadithi ukitizama kwenye kitabu utaikuta ya Sahli ibn Abi Hathmata, lakini hadithi dhaif. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul idha kharastum, mutakapokadiria tende zilizoko juu ya mitende na zabibu zilizoko juu ya mizabibu, fakhudhu, chukueni, ingizeni kwenye hesabu kile ambacho kimewekwa na sheria na kitakuja kupigiwa hesabu. Wada'u thulutha, na thuluthi iacheni, msiitie kwenye hesabu. Fa in lam tada'u athulutha, ikiwa hamkuacha thuluthi, fada'u arrubu'a, acheni robo. Shekhe anasema lakinahu hadithun dhaifun fihi rajulun majhul. Sawa, hii ni hadithi dhaif, kuna mtu ndani yake hajulikani. Rabi'an, jambo la nne, qala Ibn Qudamah rahimahullah, idha daa rabbul mali ghalata al-kharis, mwenye mali akidai kwamba huyu anayekadiria amekosea, ameyachanganya mambo. Wa kana maddaahu muhtamilan qabla qawlihi bighairi yamin, na ikawa yale aliyoyadai yanaweza kuchukuliwa na kupewa asilimia fulani. Sawa, kabla qawlihi, kabla ya kusema kwake, bighairi yaminin, bila ya kiapo, basi hapo na wa in lam yakun muhtamilan, na kama hayana jambo la kuchukuliwa, hayana mushkeli wowote ule, mithlu an yadda'i ghalata an-nisfi wa nahwihi, mfano kusema kwamba imeharibika nusu nzima ya mali na mfano wake, lam yuqbal minhu, haitakubaliwa, hakubaliwi yeye kusema hivyo. Wa in qala, na kama atasema lam yahsul fi yadi ghairi hadha, sawa, haujashika mkono wangu, sijapata katika mkono wangu isipokuwa kitu hichi hapa, qubila minhu bighairi yaminin, atakubaliwa bila kulishishwa kiapo. Liannahu qad yatlafu Ba'dhuha biafatin la na'lamuha, huenda matunda wakati mwingine yakaharibika kwa maafa na sisi bila ya kujua. Tumeelewana eh? Al-Mughni juzu ya pili ukurasa nambari 708. Khamisan, jambo la tano, illam yakhruju al-imamu kharisan, ikiwa kiongozi wa Uislamu hakumtoa mtu ambaye anakwenda kukadiria, kuhesabu kwa kukadiria, kwa kupima, kwa kukisia. Kama huwa alhalu fi zamanina, kama ambavyo hii ndiyo hali ya zama zetu hizi. Faqad afada Ibn Qudama fi al-Mughni, Ibn Qudama ameleta faida katika kitabu chake Al-Mughni juzuu ya pili kurasa nambari 309, amesema annahu yukhriju huwa, atatoa huyu mwenye mali, huyu mwenye mali atamtoa kharisan, mtu atakayekadiria, atakayekisia. Si kiongozi wa Waislamu hatoi watu wa kuja kukisia, basi wewe uliye na mali ndiyo utoke, wende ukakisie, umtoe mtu ende akakisie, ende akapime, ende akakadirie. Yuqaddiru dhalika, ende akakadirie hayo mazao. Sawa. Wa in kharasa huwa binafsihi jaza, na kama atakadiria yeye mwenyewe itajuzu. Pengine yeye ni mtaalamu wa mambo hayo, akakadiria hapa nitapata tena kiasi fulani, sawa eh? Basi inafaa. Wa yuhtata fi alla ya'khudha akthara mimma lahu akhdhuhu, lakini hapa panatakiwa pachukuliwe tahadhari, sawa eh? Asije akachukua zaidi ya kile ambacho alihalalishiwa yeye kukichukua. Si anakisia mwenyewe, kwa anaweza akafanya nini? Katakiwa aache thuluthi ya ile mali asitie kwenye hesabu kwa ajili ya kula yeye na kutoa sadaka, kuwapa, kulisha watu wake wa familia, jamaa zake, rafiki zake, wageni wake. Lakini anaweza akatia nusu kwenye ile fungu. Alitakiwa atie thuluthi, yeye anaweza akatia nusu mzima, na kule akafanya nini? Akapunguza tena. Kwa hiyo inachukuliwa tahadhari hii. Jambo la tano hilo. Jambo la sita, sadisan, alkharsu inma yakunu fi nakhili, kharsu inakuwa kwenye mitende. Wayalhaqu bihi al'anab faqat, na mizabibu tu, mitende na mizabibu tu. Hapa ndio panakadiriwa, panafanywa kitu kinachoitwa khars faqat bas. Wa amma alhububu fala kharsa fiha, ama nafaka nyingine au matunda mengine, sawa, kwenye huko hakufanyiwi kharsi, hakukadiriwi. Tumeelewana eh? Hakukadiriwi. Sabian, jambo la saba, sifatul kharsi, sifa ya kukadiria. Sasa ni ipi? Namna mtu anavyotakiwa kukadiria. Asema an yatufa bishajarati, yule anayekisia alkharis yule atembee kwenye mti au kwenye ile miti, kwenye shamba, wayara jamia thamaratiha, na aone yale matunda yote kwenye ule mti au kwenye ile miti. Wayaqul, na aseme kharsuha kadha wa kadha ratban, kiwango chake kiasi chake ni tende rutaban kiasi fulani. Na kadiria hapa mimi hizi ukizichuma vile zilivyo unapata rutaban kiasi fulani, makanda 40 tuseme. Wayajiu minhu kadha wa kadha yabisan, lakini mpaka ikifikia tende zikikauka pale atakuja makanda 35. Afanye hivyo, kufanya hivyo ndio kufanya nini? Kufanya khars. Tumeelewana eh? Wallahu a'lam. Hii ni sehemu ya darsa iliyopita na leo tumeimalizia hapo biidhnillahi alkarim. Lakini mlango wa leo, sawa eh? Mlango wa leo ni zakatu urudi at-tijarati, ni zaka Ya mali ya biashara, ile mali ambayo mtu anauza au ananunua. Mathalan, unanunua kitu wewe alafu unakwenda kuuza. Mfano wewe unanunua minazi, natoa tu mfano eh? Unanunua nini? Minazi, miembe, halafu unaikata ile, unaipasua, unakwenda kuuza mbao. Tumefahamiana eh? Kwa wewe ni mfanya biashara. Sasa hapa tunazungumza mali ya biashara, sawa eh? Hukmuha, hukmu ya zaka ya biashara. Dhahaba jumhuru ahli alilmi ila wujubi zakati urudi tijarati, wamekwenda kwenye kauli moja jumhuri ya maulama, kauli ya uwajibu wa zaka ya biashara. Wastadallu, zaka ya mali ya biashara, wastadallu ala dhalika biadillatin amma, na wakatoa dalili kwa dalili za kiujumla. Minha qauluhu ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao zaka, watoharishe na kuwasafisha. Sawa, kwa zaka hiyo unaochukua. Suratu Tauba aya nambari 103. Wa minha qauluhu ta'ala wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, na kwenye mali zao matajiri, yani kwenye mali zao wana haki kuna haki maalum wameiweka hii kwa ajili ya wale wanaoomba, maskini wanaoomba zikiwafika shida, na wale maskini ambao hawaombi wanajizuia kuomba. Suratu Dhariyat aya nambari 19. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema inna Allah aftarada alayhim fi amwalihim sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Sawa, hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1458, na Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 19, na Imamu Abu Daudi katika sunani yake hadithi nambari 1584, na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake hadithi nambari 625, wa Ibn Majah, na Imamu Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 1783. Inna Allah aftarada alaihim fi amwalihim sadaqa, Allah amefaradhisha kwenye mali yao zaka, kwenye mali zao zaka, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, hii zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao na inarejeshwa kwa mafukara wao. Qala Ibn al-Arabi rahimahullah ta'ala, Ibn al-Arabi rahimahullah ta'ala anasema kwenye lile neno lake Allah aliposema khudh min amwalihim sadaqatan, anasema amun fi kulli malin ala ikhtilafi asnafihi. Hii aya imejumuisha mali zote, sawa. Khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zaka. Hii aya amun imejumuisha, sawa, fi kulli malin, mali zote, ala ikhtilafi asnafihi, juu ya kutofautiana aina zake, watabayuni asmaihi, na kuwa mbali majina yake, kutofautiana majina yake, wa ikhtilafi aghradihi, na kutofautiana yale malengo yake. Faman arada an yakhussahu bishay'in fa alayhi dalil, anayetaka kuihusisha hii aya kwamba ni kwenye kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani tu, hichi ndio kinachukuliwa zaka, basi alete dalili, sawa eh? Wa minha qawluhu ta'ala, katika dalili walizotumia maulama ni tamko lake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni vile vizuri vizuri, sawa eh? Toeni katika vizuri vizuri, ma kasabtum, vile mnavyovichuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na katika vile tunavyokutoleeni katika ardhi. Suratul Baqara aya nambari 100 Aya nambari 126 sio? Au 267. Hakadha. Qala al-Jassas, sawa eh? Al-Jassas, al-Imam al-Jassas anasema, ngoja tuihakiki hii nambari ya aya, sawa eh? 126. Hii ni aya nambari 267. Sawa eh? Ni aya nambari 267. Shekhe alikosea hapa, amesema ni nambari 1267. Tayib, aya nambari 267. Qala al-Jassas rahimahullah fi ahkam al-Quran qad ruwiya an jama'atin min as-salaf fi qawlihi ta'ala, imepokelewa masimulizi kutoka kwa kundi la masalafu, kundi kubwa la wanawachuoni waliopita. Sawa eh? Katika maneno yake Allah aliposema anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni vizuri vizuri katika vile mnavyovichuma, annahu min at-tijarati, kwamba hii ma kasabtum ni katika ile mali mnayoipata kwa biashara. Sawa eh? Wa minhum al-Hasan wa Mujahid. Wa umumu hadhihi al-aya yujibu as-sadaqa fi sa'iri al-amwal, na ujumla wa hii aya inawajibisha kutoa zaka katika mali zote, lianna qawlahu ta'ala ma kasabtum yantadhimuha. Sawa eh? Inapangilia hii. Kwa hiyo anasema qala Abu Bakr ibn al-Arabi rahimahullah ta'ala qala ulamauna qawluhu ta'ala ma kasabtum yani at-tijara wa mimma akhrajna lakum min al-ardi yani an-nabat. Sawa eh? Mnavyovichuma yani biashara, na vile tunavyokutoleeni katika ardhi yani mimea na miti ambayo inazaa matunda na nafaka. Wastadallu aidan biqawli as-Siddiq radiyallahu anhu wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama laqataltuhum ala man'ihi. Wallahi kama watanizuia ile uzi wa kamba ya kufungia ng'ombe, sawa, ambao alikuwa akiitoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mimi nitawapiga vita wale ambao walizuia kutoa zaka. Hadithi hiyo ni hadithi sahihi kabisa na ni hadithi ndefu sana, iko katika Sahih Bukhari hadithi nambari 1399 na hadithi nambari 1456, na amepokea Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 20 na Imam Abu Daudi katika sunani yake hadithi nambari 1556, wa Tirmidhi hadithi nambari 2606, wa Nasai juzuu ya 5 hadithi nambari 14 na juzuu ya 7 hadithi nambari 77. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema wa haka al-Khattabi an ba'd al-ulama'i anna ma'nahu. Al-Khattabi amesimulia kutoka kwa baadhi ya maulama ya kwamba maana ya haya maneno manauni zakatan li'iqalin idha kana min urudi at-tijarati, wakinizuia ile zaka ya iqali moja na hiyo iqali ikawa ni katika yale mafungu ya biashara, sawa eh? Hapo mimi nitawapiga vita. Wa hadha ta'wilun sahih, na hii ni ta'wili iliyokuwa sahihi. Sharh an-Nawawi li sahihi Muslimin, juzu ya kwanza ukurasa nambari 209. Wa min al-adillati aidan, na katika dalili zinazothibitisha kwamba kutoa zaka mali ya biashara inatolewa zaka, ma thabata an Umara wa ibnihi Abdullah wa ibn Abbas radiyallahu anhum. Fa an Abd al-Qari qala, Abd al-Qari anasema kuntu ala baiti al-mali zamana Umar ibn al-Khattab, Sawa. Fakana idha kharaja al-ata'u jamaa amwal at-tujjari thumma hasibaha shahidaha wa ghaibaha thumma akhadha az-zakata man shahada al-mal ala thumma ya'khudhu az-zakata min shahidi al-mali ala shahidi wal-ghaibi. Sawa. Asema nilikuwa katika baiti al-mali zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sawa. Fakana idha kharaja al-ata'u, sawa, jamaa amwal at-tujari, alikuwa ata anapotoka hukusanya mali za wafanyabiashara, thumma hasibaha shahidaha wa ghaibaha, halafu huzihesabu kwa wale waliopo pale na waliokuwa hawapo. Thumma akhadha zakata min shahidi almali, halafu anachukua zaka, sawa, kutoka kwa wale walioshuhudia ile mali pale, wenye mali waliopo pale, sawa, au wale wanaoshuhudia mali pale huchukua zaka ala shahidi wal ghaibi, sawa, juu ya aliyepo na asiyekuwepo, yani watu ambao watakwenda kupewa ile zaka. Athari hii rawahu Ibn Abi Shaiba juzuu ya pili athari nambari 407, wa Ibn Hazmi fi al-Muhalla juzuu ya 5 athari nambari 347, wa sahahahu wa Abu Ubaid fi al-Amwal sahifa 429. Wa amma atharu Ibn Umar radiyallahu anhuma faqala ma kana min daqiqin au bazzin litijarati fafihi zakah. Ma kana min daqiqin, sawa, ama ile itakayokuwa inatokana na daqiq. Daqiqi ni unga, sawa, ngano zile zinatengenezwa na kuwa unga, au bazin, au nguo, sawa, litijarati, iliyowekwa kwa ajili ya biashara, fafihi zakatu, basi mali hiyo itatolewa zaka, sawa. Ameipokea al-Imam al-Baihaqi juzuu ya 4 hadithi na athar nambari 147. Wa thabata anhu annahu qala, na imethibiti kutoka kwa Ibn Umar kwamba amesema laisa fil arudi zakatun, fil urudi zakatun illa an takuna litijaratin, kwenye mali ya biashara hakuna zaka, kwenye mafungu ya mali hakuna zaka isipokuwa ile mali iwe imewekwa kwa ajili ya nini? Ya biashara, kuuza, kununua, sawa. Wa amma atharu Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la ba'sa bitarabbusi, hakuna ubaya kuangalia, hatta yabia, mpaka auze, wazakatu wajibatun alayhi, na zaka ni wajibu juu yake. Sawa. Amiri almu'minina hapa muangalie tu mtu mwenye mali au angalie, sawa, wauze, sawa. Yani kule kukaa akawa anawaangalia watauza hawatauza, hii ni mali ya biashara, si ya biashara. Kufanya hivyo hakuna ubaya, sawa. Lakini ikiwa ni mali inafanywa hivyo na akigundua, basi hapo zaka ni wajibu. Wanaqala Ibn al-Mundhiri wa Abu Ubaid ijmaa ahli al-ilm ala wujubi zakati urud at-tijarati, sawa, wa khalafa fi dhalika adh-Dhahiriyya. Ibn al-Mundhiri amenukuu ijmaa ya maulama kwamba mafungu yale ya biashara, mali ya biashara kwamba ni wajibu. Amenukuu ijmaa ya ahlul ilmi kwamba ni wajibu kutoa zaka kwenye mali ya biashara, na adh-Dhahiria amekwenda kinyume na hilo. Qala Ibn al-Mundhir fa ajma'u ala anna fil urud allati tudaru litijarati az-zakatu idha hala alaiha al-hawl. Na amekusanya kauli moja maulama ya kwamba kwenye ile mafungu ya biashara, mali ambayo huzungushwa kwa ajili ya biashara kuna zaka itakapopitiwa na mwaka mmoja. Al-Ijma' sahifa ya 14. Haya.
Sasa tuje kwenye shuruti za mali ya biashara. Kuna shuruti nyingi, kuna nyingine ni muttafaqun alayhi kama ambavyo ameelezea baadhi ya mashaikh, na kuna nyingine ni mukhtalafun fi. Lakini Sheikh katika kitabu hapa anasema shurutu urudi at-tijara, sharti za mali ya biashara. Yushtaratu fi zakati urudi at-tijarati ma yali. Sawa, mali ya biashara inawekewa sharti ili iwajibike kutolewa zaka. Haya masharti yafuatayo. Alifun, sharti la kwanza, an yamlika hadhihi al-urud bi ayi wasilatin min wasaili tamalluki. Mtu anatakiwa amiliki haya mafungu, hii mali ya biashara aimiliki kwa njia yoyote ile katika njia za kumiliki, kashirai walhibati, kama vile kununua, sawa, au kupewa zawadi, ikiwa ulipewa kitu hichi, sawa, au ulinunua, ina maana ni mali yako, iko katika milki yako. Hii ni sharti ya mwanzo. Wakadhalika alirthi, na vile vile kama vile kurithi, umerithi mali wewe alafu ukaifanyia biashara, ni ya kwako. Wa ghairi dhalika ala alarjah, na mengine yasiyokuwa hayo katika kauli ile ambayo ni arjah. Sharti ya pili, baun, an yanwiya biha at-tijara, ile mali alionayo mtu anuie biashara, aweke nia kwamba mali hii nataka kufanyia biashara. Fa idha malakaha lilqunyati walistimal, akiimiliki mtu mali ile kwa ajili ya nafsi yake tu kutumia matumizi yake nyumbani na sio kwa kufanyia biashara, fa innaha la takunu urudu tijaratin, hii haiwi ni mali ya biashara, kwa vile kaimiliki lakini hakuwa na nia ya kufanyia biashara. Sharti ya pili hiyo. Sharti ya tatu, jim, an tablugha nisaban, ile mali ifikie kwenye yale mafungu ya zaka. Sawa, eh? Kama haijafikia haitolewi zaka. Dalun, sharti ya nne, an yahula alaiha alhaulu, mali ipitiwe na mwaka mmoja, hapo ndio itatolewa zaka. Tayib, tukirudi katika kitabu huku, sawa, Shekhe anasema wa amma urudu at-tijarati, ama mali ya biashara, sawa. Na urudu tijara ni nini? Wa huwa kullu ma uidda lilbai'i washirai. Urudu tijara ni kila kitu kilichoandaliwa kwa ajili ya kuuza na kununua, kuuzwa na kununua. Yani kitu kimeandaliwa kwa ajili ya kuuzwa au kununuliwa. Sawa, eh? Kiufupi kilichoandaliwa kwa ajili ya biashara. Ukiambiwa biashara, maana yake aidha ni ya kununua hiyo, kuna watu wanaihitaji, au ni ya kuuza, kuna watu wanahitaji na kuna watu wanaiuza, au ni ya kuuza, wewe unauza, watu wengine wanahitaji ile pale. Sawa, eh? Wa amma urudu tijarati wa huwa kullu ma uidda lilbai'i washira'i liajli arribhi, ni kila kile kilichoandaliwa kwa ajili ya kuuza na kununua, lengo na madhumuni kupata faida. Fa innahu yuqawwamu idha hala alhawlu, hicho kinapigiwa hesabu. Sawa, eh? Kinapigiwa hesabu na kutolewa lile fungu la zaka itakapopitiwa na mwaka mmoja. Bil ahadhi lilmasakini min dhahabin au fiddatin. Sawa, bil ahadhi lilmasakin, kwa ajili ya kuwatosheleza maskini. Sawa, ay bil istighnai lilmasakin, kwa ajili ya kuwakidhia mahitaji yao maskini. Min dhahabin au fiddatin, ikiwa ni katika dhahabu au ni fedha, hicho kinachouzwa au kununuliwa kimewekwa, mtu anauza kwa ajili apate faida, ananunua na yeye anakwenda kufanya mipango yake mingine ili apate faida. Sawa, ikiwa ni dhahabu au ni fedha.
Waman kana lahu dainun, ama yule mtu ambaye ana deni, huyu ni tajiri lakini ana deni, sawa. Wa malun, na ana mali, mali anayo na deni analo. La yarju wujudahu, lakini hatarajii kuipata ile mali, pengine kwenye mikono ya watu. Tumefahamiana vizuri? Pengine ile mali kwenye mikono ya watu ndo kama hivyo, ana deni, anadai iko kwa watu, au yeye ndio kuna madeni yanadaiwa. Kalladhi ala mumatilin, kama yule ambaye yuko kwenye mumatil. Mumatil yani kule kurefushiwa muda. Wewe unamdai mtu, sawa, unamdai Sheikh Abasi pale, akakwambia bwana, baada ya miezi miwili njoo uchukue pesa zako milioni 40. Sawa, miezi miwili imefika, ukaenda. Kifika kwambia bwana, njoo baada ya wiki mbili. Sawa eh? Baada ya wiki mbili ukaenda kwambia njoo baada ya mwezi mmoja. Hii ndio inaitwa mumatil, kukurefushia muda mtu ikawa hakulipi kitu chako. Au mu'sirin la wafaa lahu, au ni mtu ambaye ana madeni mwenye uzito, sawa eh? La wafaa lahu, hawezi kulipa yale madeni aliyonayo, sawa eh? Fala zakata fihi, basi kwenye mali yake hiyo alionayo hapata tolewa zaka. Wa illa, na kama si hivi, mtu hana mumatil na hana uzito, fafihi zakatu, ndani yake kutakuwepo ibada ya zaka, mali itatolewa zaka. Tumefahamiana vizuri eh? Mali itatolewa zaka. Anasema shekhe, waman kana lahu dainun, na mtu ambaye atakuwa na deni, anadaiwa au anadai, wa malun, na ana mali, la yarju wujudahu, hatarajii kuipata kwa muda ule. Kalladhi ala mumatilin, kama ule ambaye yuko kwenye kurefushiwa muda, kila akidai hapewi. Au muasirin, au mwingine unamkuta yuko kwenye hali ya uzito, kipindi ambacho kapitia ugumu wa maisha, pengine mambo yameharibika, la wafaa lahu, sawa eh? Hana uwezo wa kulipa. Tumeelewana eh? Hana uwezo wa kulipa kile anachodaiwa. Fala zakata fihi, basi wakati huo hakuna zaka kwenye mali yake. Wa illa, na kama hakuna vikwazo hivi, fafihi zakatu, basi kwenye mali ya biashara kunatolewa zaka. Shekhe anasema wayajibu al-ikhraju min wasati al-mali, na ni wajibu kutoa saizi ya kati ya ile mali. Sawa eh? Ni wajibu kutoa saizi ya kati ya mali. Wala yujzi'u min al-adwani, na haifai, haijuzu kutoa mali iliyokuwa ni duni zaidi, mali mbaya. Kama ni tende ukachukua zile ambazo zishaoza zinatoka wadudu, sawa. Wala yalzamu alkhiyaru, na wala hailazimiki kutoa ile mali iliyo bora zaidi, illa an yashaa rabbuha, isipokuwa yule mwenye mali akitaka mwenyewe kutoa kile kizuri, basi na haya yote tuliyaona tulipokuwa tunazungumza zaka ya nini, ya ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Tumefahamiana eh? Shekhe upo? Kwa hivyo wayajibu al-ikhraju min wasati al-mali, ni wajibu kutoa mali ya kati na kati.
Tumefahamiana eh? Ni wajibu utaadhiniwe inshallah. Ni wajibu kutoa mali ya kati na kati. Wala yujzi'u min al-adwani, na haitajuzu kutoa mali ambayo ni duni sana, mbaya, mbovu. Zama za watu wasiokuwa na imani, mtu anatafuta kile kitu ambacho hana haja nacho tena, kakibania mpaka kishaharibika. Sasa kile ndo anakuja kufanya ghishu. Wakenda watu wa kuchukua zaka ndo anapeleka ile, haitakiwi hivyo. Wala yalzamu alkhiyaru, na wala si lazima kutoa kile kibora, natakiwa utoe kati na kati, sawa eh? Illa an yashaa rabbuha, illa an yashaa rabbuhu, isipokuwa akitaka mwenye ile mali kutoa kilichonona zaidi, kizuri zaidi, basi naam, hapo hakuna ubaya. Tumefahamiana vizuri eh? Hapo hakuna nini? Hakuna ubaya. Hadithi ya mwisho kuhusiana na masala ya arrikaz, hii ni darsa insha Allahu taala inajitegemea. Tutakuja kuifafanua katika darsa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Tayib, kwa hivyo mashekhe, mlango huu shekhe anasema ama urudu tijarati, ama yale mafungu ya biashara, mali ya biashara, wa huwa kullu ma uidda lilbai'i washirai, nayo ni ile iliyoandaliwa kile iliyoandaliwa kwa ajili ya kuuza na kununua. Tena mtu anauza au ananunua liajili ribhi, kwa ajili ya kupata faida. Hiyo ndiyo biashara mtu anafanya ili apate biashara, apate faida. Fa innahu yuqawwamu idha hala alhawlu, sawa. Hiyo inapigiwa hesabu na kinatolewa kima cha zaka itakapopitiwa na mwaka mmoja. Bil ahadhi lilmasakini, kwa ajili ya kuwapumzisha kidogo maskini, kuwatatulia baadhi ya majukumu yao, kuwatosheleza. Tena mali yenyewe min dhahabin au fiddatin, ikiwa ni dhahabu au fedha, sawa eh? Kama ni dhahabu au fidda, fidda ni ile silver, ndiyo eh? Waman kana lahu dainun wa malun, na yule ambaye ana deni na ana mali, la yarju wujudahu, lakini hatarajii kuitia mkononi akaimiliki pale, kuipata. Kalladhi ala mumatilin, kama yule ambaye ana pesa yake anadai, lakini kwa mtu ambaye ni mumatil. Mumatil yani anakucheleweshea deni lako, hakulipi, anakupiga chenga, anakupiga kalenda. Sawa, ikiwa una tabia kumpiga mtu kalenda, wewe unaitwa mumatil. Sawa eh? Au mu'sirin, au mtu ambaye ni yani, mfano unamdai mtu ambaye ana uzito, la wafaa lahu, hana uwezo wa kulipa deni. Sawa eh? We mali unayo, lakini kwa mtu na yule uliye kwa unamdai naye ana uzito pia, kwa wakati ule kaharibikiwa, hawezi kukulipa. Fala zakata fihi, basi ulichonacho kidogo hakitatolewa zaka, au hicho ambacho kiko kwenye mikono ya watu hakitatolewa zaka. Wa illa, na kama kitapatikana kitarudi kwako, basi naam, fafihi zakatu, ndani yake itatolewa zaka. Shekhe upo? Wayajibu al-ikhraju min wasati al-mali, na ni wajibu kutoa saizi ya kati ya mali yako, kama ni matunda au ni wanyama kama tulivyoona, au nafaka. Ikiwa mali ulionayo kuna grade 1, grade 2 na grade 3, sawa. Kuna saizi ya kwanza, hii ni konki, saizi ya pili saizi ya kati, na saizi ya tatu ni mushkeli kidogo, grade ya mwisho. Basi wewe zaka unatoa hii ya kati na kati, sawa. Wala yujzi'u min al-adwani, haitafaa kutoa mali ambayo ni duni, mali mbovu, mali mbaya, sawa. Ishayochoka, ishayooza kwenye masanduku huko, Kwenye maghala, uitaki tena, wewe ndio hajaitoa zaka. Wala yalzamu alkhiyaru, na si lazima kutoa ile mali ambayo ni bora zaidi, illa an yashaa rabbuha, isipokuwa atake yule mwenye mali. Ukiamua unatoa ile grade 1, basi naam, hakuna ubaya. Mfano unalima mpunga wewe, sawa, unalima mpunga, mpunga unalima design tofauti. Kama kule Pemba kuna mpunga wa Ringa, mpunga wa Ringa unashinda mpunga mchele wa Mbeya, sawa eh? Unashinda mchele wa Mbeya, mchele mtamu sana, mzuri sana, unanukia hatari kabisa. Lakini mwingine analima au kuna na supa, sawa eh? Supa ni mzuri lakini haushindi Ringa, si ndio? Au inachuana hii eh? Supa si mzuri sana
Ringa lanukia alafu linavimba.
na
Ringa lanukia alafu linavimba, supa haivimbi.
haya, Ringa inanukia alafu inavimba, sawa eh? Lakini supa havimbi, anukia lakini havimbi, sawa eh? Kwa ina maana huyu ni wakati na kati. Alafu kuna kidula, ule mpunga mdogo ule mwekundu haukui sana, ukikua kidogo tu ushazaa. Kidula ni grade ya mwisho, ni sawa sawa na ili pembe. Sasa wewe kama unalima mchele huu, una Ringa, una supa, una na nini, kidula, hutaki kutoa kidula. Kidula ni grade ya mwisho shekhe, unatakiwa utoe supa wakati na kati, wala usitoe Ringa. Tumeelewana vizuri? Wallahu a'lam. Darasa yetu tuishie hapo insha Allah taala. Naam, aliye na swali? Naam. Makanda yanayoweza kutolewa zaka ni makanda mangapi?
Matano.
Matano. Ina maana shamba unaikagua hii bwana ina makanda tuseme,
Yaani nimekusudia sita.
ngoja, shamba ina makanda tuseme 8. Hii bwana mpaka zikivunwa tende makanda 8 hapa. Sasa we yale mawili yaache au moja liache, usilitie kwenye hesabu. Tumefahamiana? We hesabu yale yaliyobakia. Ikiwa makanda yote yote ni 6, tumefahamiana eh? Basi toa kanda moja, hesabu yale matano. Makanda matano, naam, ndio kiwango cha mwanzo cha zaka, na sasa na kilo 300 na
Nimekusudia pale ukiacha kwenye robo alikuwa hayatimii tena matano.
naam
Haya sita, kama utatoa robo moja hayatimii tena matano.
6 ukitoa robo
Toa robo moja katika sita hayatimii matano tena.
hayatimii matano, basi usitoe. Au ukitoa ikiwa hayakutimia matano, basi naam, zaka huyo mtu kwake sio wajibu. Tumefahamiana eh? Naam. Ukitoa robo ya ile mali unakuta makanda matano hayatimii tena, basi naam, huyu atakuwa hawajibikiwi na zaka. Wallahu a'lam. Naam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.